Unalala sana mzee. Yaani kama ndio hivyo sasa mbona maisha yatakuwa magumu sana.
Ah, wapi? Unajua michongo yenyewe.
Unalala sana mzee wangu. Haya mambo sio ya kulala, ifikie muda Musa, hata kama una shughuli ya kufanya amka asubuhi. Hata fagia tu. Jipe kazi ili mradi tu, jipe uzito.
Sema si unajua muda mwingine unaweza kukuta unaamka hivi hauelewi, yani bora hata ulale.
Yaani bora ujieleweshe mwenyewe. Unafikiri nani atakuelewa ndugu yangu? Ujieleweshe mwenyewe, amka, fanya shughuli yoyote tu, pilika pilika aina yoyote.
Tuachana vipi kuhusu ule mchongo?
Bana ndo nimekuja hapa. Jamaa alinipigia simu yule. Nimezungumza naye lakini naona mambo yamekaa hivi.
Ah, imenyoka.
Mambo yamenyoka. Kwa hapo inatakiwa wewe kwa jinsi nilivyoongea naye upate shati 4 za blue bahari. 4. Shati 4 za blue bahari, suruali nyeusi, kiatu cheusi. Soksi unavaa nyeusi ki smart zaidi. Uweze ukavaa shati blue bahari, suruali nyeusi, ukavaa soksi nyeupe na kuwa kama Michael Jackson. Kismart unavaa nyeusi kwa sababu si ofisini kule posta. Yule kwa posta yule.
Posta.
Ile tawa ile jengo kubwa lile.
Yaani mimi nikafanya kazi posta?
Si ndio mchongo ulikopatikana? Oya na wanatoa hela nzuri kwa sababu jamaa jinsi nilivyoongea naye akaniambia oya sikiliza, huyo familia, nikamwambia familia. Akaniambia sikiliza, hapa kuna ofisi 11 ambazo hizo atakuwa kazi yake akifika. Unaingia ofisi ya kwanza, unapitisha fagio, unapitisha dekio lile mopu mpaka ofisi ya 11 kwa mwezi 1,500,000. Chai hapo hapo, chakula cha mchana hapo na posho ya kuondoka. Sometimes kila mtu sana kuingia. Unajua sisi wana inaweza sometimes kuondoka unaondoka mpaka na laki, laki mbili.
Huo mchongo siuwezi. Hiyo kazi sitaki kabisa. Nanga, huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu, tunaheshimiana. Lakini nimeona hata wewe unataka kunitoa mimi sadaka. Kwanza jifikirie, kwa elimu yangu mimi nikafanya kazi posta.
Mi mwanangu huyu, mi mwanangu Musa nisikilize, mimi nimecheza naye.
Mwanao wapi wewe? Wewe huo mchongo. Yaani hapa anataka kunifanyia mimi chambo. Sawa, anataka kunifanyia mimi chambo. Kwa sababu mimi ninavyokuambia kabisa, yaani kila nikiona kwanza mavazi tupu yani ambayo niliambiwa nivae. Naona kabisa ufrimaso. Umeona? Mavazi tupu niliambiwa kuvaa. Yaani naona kabisa huu ufrimaso huu hapa.
Wewe nisikilize.
Alafu wale wenye pesa, mimi wananitoa kafara. Mimi wananiua.
Wewe ujue hiyo mimi nakwambia wewe kwa sababu mwanangu na mimi ndo niliambiwa. Mimi mwenyewe ningekuwa somi sheini nofanya huko. Mimi ujue ningekuwa shacha, sema mimi ndo biashara yangu afu hela ninoingiza mimi najua mwenyewe, siwezi kusubiria hela mwisho wa mwezi.
Hamna uwana wote, hamna uwana wote. Yaani wewe naye umeshiriki na rafiki yako akwambia yule jamaa ana nyota kali. Tumchukue, tumlete hapa, miezi miwili anakufa. Tunafanya mambo yetu. Ndio kitu ambacho umeongea na mwanao. Kwa sababu naona kabisa wewe huwezi kunipeleka mimi posta, hata form 4 sijamaliza. Sina elimu yoyote.
Ndio maana yule hajataka kazi ya makaratasi, hajataka mambo ya kusaini saini. Unafagia na kupitisha mopu tu, yani wewe unakuwa kama housekeeping.
Sawa, siachukue watu ambao wamemaliza wana elimu zao kwa bodaboda mtaani.
Sasa uso anasomaga hoteli mwanangu, management tu hapo, hoteli management sasa anasoma mtu yoyote rafiki yangu. Musa yule familia ndio maana kafanya hivyo.
Hamna masuala ya familia hapo.
Kwa 1,500,000 utaki.
Unajua yani 1,500,000 sio kitu kwenye uhai wangu. Sawa, mimi nategemewa, siwezi kutaka hela kubwa kama hiyo, sina elimu ya hela hiyo.
Sawa, twende hivi, kuna mishe nyingine hivi ipo. Twenze.
Ila sikia. Hiyo maisha yako ifanana na mimi.
Twenzetu ndio ipo huko mishe nyingine.
Masuala sio kunipeleka kwenye vikundi kundi vyako huko vya ajabu ajabu, mimi nikafanya kazi posta, sio nikafanya kazi wapi sitaki.
Hii hapa hapa tu, hapa hapa tu. Hapa hapa mtaani. Au una mambo mengi?
Ah, maana yake wewe sikuelewi.
Twenzetu hapa hapa tu. Ila wewe yaani kwa tunashinda kufanya vitu kwa sababu sasa anko mimi bwana wewe familia. Mbona? Wote. Hawa wako 73. 73 wapo. Hawa wako 73 ndugu yangu. Na hawa mwenyewe ni yule nani yule anaitwa nani Lengai Ole Sabaya yule nani yule.
Ah.
Ehe, ndo mwenye hawa bwana Lengai. Sasa hawa 73 watakiwa wale majani, wanywe maji ya kutosha, na zizini saa 1 kamili wawe wote wameingia. Ambao yule ndo akasema yeye hawezi kumlipa mtu kwa mwezi, kila siku anatoa 3,000.
Ah, yani hao kila siku wananipa 3,000.
Kila siku ya Mungu anatoa 3,000.
Wale wanashiba wanapeleka wanakunywa maji.
Wanakunywa na maji sio mbali pale.
Pale umeona pale wanakukulali. Pale ndo kuna nini kisima, kuna chemchem kubwa pale wanakunywaga pale.
Kwa hiyo nikiwatoa asubuhi na warudisha jioni.
Jioni mpaka saa 1 wao wote wako ndani.
3,000.
3,000 kwa siku.
3,000 hela nzuri. 3,000 hela nzuri. Kwa sababu 70 na ngapi?
73.
73, 73 tu kawaida, 3,000 hela nzuri. Kwa sababu unajua mimi sina mishe sasa hivi. Alafu na hii mishe hii naona ina hela yake safi kwa sababu 3,000 kwa mwezi 90,000. Hela nzuri. Kuna watu wanalipwa 30,000 kwa mwezi. Mimi 90,000 hela nzuri.
Ile kazi ni 1,500,000 ile.
Ile kaka achana nayo, ile achana nayo. Unajua nikwambie kitu kimoja. Mpe mtu nani kazi na elimu yake na uwezo wake na nini. Huwezi kunipa mimi kazi ya milioni 50 wakati sina elimu hiyo. Kuna watu wamesoma, wana degree, wanaendesha bodaboda. Mimi kwa nini nipate kazi kama ile wakati sijasoma?
Yule nisikilize, ujue inawezekana hujaelewa. Yule mwanangu mimi, kwa nilivyosema nina mshikaji wangu. Mwanangu sana, geto moja, classmate, si unanielewa? Maisha yake yako miausho, ndio maana akasema kwani issue yenyewe si kupitisha mopu tu maofisini? Afikiri issue ya maana. Yaani unapita kwenye maofisi ya watu papa hapa unapitisha mopu papa, ndio mwisho wa mwezi 1,500,000.
Sasa hiyo imekaa vibaya kaka, kwa sababu unajua kuna watu wamesoma. Ukiwagea
Hiyo kazi sio ya kusoma Anko Musa.
sawa, lakini ukiwagea watu wenye elimu wanaweza wakadiki vizuri zaidi, mopu ikapita vizuri kielimu, kwa sababu mtu ana chemistry, ana biology, ana mathematics, anafanya vizuri. Sasa mimi sina elimu hiyo, si bora nicheze na mbuzi muda wote. Kila mtu mgee kazi kutokana na level yake aliyokuwa nayo. Mimi kazi nimeipenda. 3,000 hela nzuri kabisa. Lakini kula sinakula. Nakula asubuhi, mchana, jioni. Safi. Na kitu wangu naweka mfukoni. Sio mbaya. Mimi siwezi kuchukua kazi ya bei kubwa bwana. Kazi hela ndefu, mshahara mkubwa, haiwezekani.
Musa.
Wakawachukua watu wenye elimu.
Musa. Nafuta bangi.
Bangi sivuti.
Uvuti bangi.
Sivuti.
Haya, mimi basi nitaongea na jamaa. Nadhani wewe hao walinde walinde mpaka jioni. Jioni mimi nikitoka hivi nitapitia pale nitakuja naye. Nadhani ataanza kupa 3,000 ya leo.
Sawa, nashukuru sana. Mwambie Mungu amjalie. Amjalie sana. Nitawaangalia kwa uweledi kabisa. Watashiba. Watashiba, wanakunywa maji vizuri na warudisha nyumbani.
Musa. Uko sawa?
Niko sawa.
Hizi ngapi?
2.
Basi sawa, itakavyokuwa mimi jioni nitakuja naye pale ataanza kukupa 3,000 ya leo.
Basi sawa, shukrani sana ndugu yangu.
Allah! Allah! Allah!
Ndugu yangu, niliposikia simu yako, nikaona hapa bwana nivalie njiani. Yo.
Simu gani? Weka vizuri.
Mwanangu hapa nilikuwa hai hai.
Unaelekea?
Wewe umenistua?
Mimi ndo naongea na simu nimekushtua vipi?
Umenistua wewe.
Nimekuita wapi?
Yaani umenipigia simu kwamba unaenda Mpo Afrika.
Mimi nilikuwa naongea na simu ndio naelekea kwa Afrika ila sijakupigia wewe wala sijakushtua.
Yaani kwamba umenishtua, si ulikuwa unaongea hapo? Unasema unaenda Mpo Afrika. Na mimi nikasema ngoja niunge.
Sasa mimi ndo nimekuita yani?
Lakini sisi familia.
Unajua umeongea vitu viwili ambavyo mimi sijavielewa. Mimi nimekushtua wewe vipi? Nilivyoongea na simu nilivyosema naenda Mpo Afrika ndio wewe umeshtuka au mimi nimekwambia Musa twende Mpo Afrika?
Yaani ile simu yako ulikuwa unaongea. Mimi ndo nikashtuka. Kwa sababu nikajua kabisa kwamba unaenda Mpo Afrika.
Kwa hiyo na wewe ulijipanga uende Mpo Afrika.
Mimi sikuwa na ratiba za kwenda Mpo Afrika.
Ila
Lakini sema nilipoona unaenda Mpo Afrika nikasema basi familia inaenda Mpo Afrika, basi na mimi ngoja niongozane naye.
yani hapa tuongozane sasa. Twende wote.
Yes, tunaingia tu pale.
Yani mimi leo unajua mimi naenda kufanya
Kaka, sasa pale Mpo Afrika, unataka kuniambia unauliza tena? Pale si jikoni rafiki yangu.
ndio na mimi kwamba
Usifanye mambo mengi. Mpo Afrika pale si mambo ya moto moja moto baridi.
mambo ya bia. Sasa mimi pale siendi kwa sababu ya bia, pale mimi naenda kukutana na nani mwenye mpo ile Ponjola. Naenda kuongea na Mponjoli pale.
Sasa yule tukikutana naye, yaani ndo tunachakaa kabisa. Kwa sababu yule faza mtu poa kinoma.
Ponjoli.
Tena kama unajuana naye yule, kuisha tunaanza kulewa mchana. Yaani saa hizi tunachakaa. Nakwambia hivi, mzee mtu poa kweli kweli yule.
Kwani ratiba zako zilikuwaje?
Mimi hapa ratiba zangu, kwanza mimi nilikuwa saa hizi hapa nilikuwa ndo nataka nitulie tu ndani. Sina hata sehemu ya kwenda. Sasa nilipoona wewe unaongea na simu nikashtuka.
Sema si kupata nyuki ule asali.
Sasa hiyo inakuwa mbaya Musa. Hiyo inakuwa mbaya hiyo. Mtoto wa kiume unajua unapoenda sehemu lazima uwe na akiba. Yaani lazima uwe na akiba, kuna kupishana, sio unanielewa? Yaani lazima uwe na nauli yako. Wewe nauli unayo ya kufika pale?
Hapo hapo hapo, alafu unaona
Nauli unayo ya kufika pale?
kuna njia hapa zamani ilikuwa ina bonde.
Nauli unayo ya kufika pale mpo Afrika?
Si kuna shortcut hapa?
Nauli unayo?
Hapa mimi nauli sina.
Una ya kwenda wala kurudi.
Yeah.
Alafu unataka ukalewe. Aya, bahati mbaya sasa tumekunywa pombe, Mkonjole katusema vibaya, au mimi nimemind nimekutukana, tumepishana, wewe unarudi vipi mtaani?
Yaani alafu mimi huwaga silewi hivyo, mimi nikilewa na kuoga na akili.
Ndio, yaani ndio nyumbani unarudije kama nauli huna?
Sinapita iboda hivi hapa hapa maji semekauka sasa hivi kuna shortcut hapa.
Hiyo saa kurudi ya kwenda.
Yaani kwa mfano kama sasa hizi tunaenda.
Eh. Eh.
Sawa?
Eh.
Labda unachukua boda tunapanda mshikaki.
Eh.
Fresh.
Eh.
Kwa takuja hata ikitokea na nini? Conflict yoyote, mimi najua nafanyaje.
Eh.
Yaani kikubwa mimi nifike pale kwa sababu pale yenyewe pale kuna wanao kibao. Sababu mimi nikifika pale kienda kukaa tu upanda pool table kule, lazima nikutane na wanao. Wapiga kete pale. Lazima waniungie hata buku buku mbili.
Musa starehe gharama bwana, hapana.
Alafu angalia mzee Mponjole sio kwamba mimi anijui.
Eh.
Mimi ananijua. Ananijua, sema tu ile mimi kwenda pale najisikia uvivu. Sasa kwa sababu wewe unaenda kukutana naye, kwa hiyo tukienda na mimi papo wewe huwezi amini.
Mimi siendi mpo Afrika mwanangu. Mimi siendi mpo Afrika.
Sikia. Faida utakayopata akikutana, yani kwamba ukienda pale ndio uko na mimi.
Eh.
Chapu. Kwa sababu mimi sijaona muda mrefu, kwa hiyo lazima hata ukanimiss.
Basi wewe nenda. Wewe nenda. Wewe tangulia. Mimi nitaenda mwenyewe. Wewe umesikia? Wewe Musa ungeenda. Wewe ungeenda afu mimi nitajua muda gani nitaenda naye au mimi nitaongea naye kwenye simu. Wewe nenda. Wewe si hajakuona muda mrefu?
Mimi hajaniona muda mrefu of course.
Eh, kwa ukifika basi inakuwa yende.
Yaani pale tukienda wote kama hivyo ulivyokuona ratiba ya kule, unajua kwa sababu gani?
Eh. Eh.
Yule mzee issue ya kuonana naye pale mpaka simu.
Mm.
Alafu mimi leo sina program naye yoyote.
Mm.
Sina program yoyote ya kuonana na yule mzee.
Eh.
Sasa wewe kuna mpango naye leo.
Mm.
Kwa hiyo ukimstua tu
Mimi bwana siendi. Siendi. Mimi siwezi kwenda kwenye starehe kwa staili hiyo mwanangu. Yaani twende kwenye starehe alafu da wewe una kitu mwanangu na kwa jao. Ya, yaani kwenye starehe inatakiwa twende wote tunajiweza, wote tuko vizuri. Sasa wewe una kitu afu tunaenda tunaongea nini?
au poa, fanya hivi.
Eh.
Wewe mimi nipe lift, alafu ukifika pale nitupe.
Hapo kama tujuane.
Yani mimi nikifika tu, tukifika tu pale getini. Kwanza mimi nashukia kuna nini kwenye round about pale pale.
Eh.
Nashuka, unazunguka pale na kuzungusha unaingia. Yaani unaanza kuingia afu unafuatia mimi. Yaani kama tujuani hivi.
Basi wewe ungeenda wewe kwanza. Alafu mimi nitakuja, ungeenda wewe kwanza.
Yaani issue ni mimi hapa ni mwendo wa kutoka hapa.
Eh. Mwendo si ndio unasema kuna shortcut?
Sasa kwa mfano nikienda
Ile shortcut. Ukifika kule unakutana na wanao ambao wanao unakutana nao pale kwenye keti, kwenye pool table.
sasa hapo unajua bora nikienda na kutumia usafiri.
Eh.
Kwa mfano nikirudi, hata kama ikitokea narudi kwa mguu, ila nina steam kichwani, umbali unakuwa mfupi.
Eh. Ah, hiyo inakuwa uongo hiyo.
Lakini sasa nikitembea sasa,
Hiyo inakuwa uongo hiyo. Hiyo inakuwa uongo kweli mwanangu, mimi siwezi kwenda kwenye starehe kwa staili hiyo mwanangu. Utakuja utakofishana bure.
yaani mimi hapa nimekwambiaje?
Eh.
Mimi hapa sina program za kukutana na yule faza.
Siwezi kwenda na wewe Musa. Sawa, na mimi ndo sina program za kwenda na mtu baa, mimi mwenyewe nilokuwa nayo. Mimi hela nilokuwa nayo ndo. Tunaenda baa, tunaenda kufanya nini? 1, 2, 3, 4, 40,000. 1, 2, 3, 4, 40,000. Sasa 40,000 tunaenda kunywa nini? 40,000 tunaenda kunywa nini?
Unaangalia kianzio. Kwanza nikwambie, hiyo hapa yenyewe tukawa kama tumetulia hivi na tuna akili, tunalewa.
Eh. Eh. 40,000 tunalewa nini?
Hapa tunakata vitu pale.
Eh.
Sawa?
Eh.
Pale hapo kuna hapo umeona Cape Town hapo kushuka chini kuna kiduka hivi kidogo dogo hivi.
Eh. Eh. Eh.
Unakuta uni wengi pale.
Eh.
Pale tunakata shoti. Pale tunachukua shoti zote za 2000 2000.
Eh.
Pap pap na meza. Tunaondoka tunafika huko tunakula bia mbili mbili tu. Sasa pale tukila kuka. Kwa hiyo tukienda kusafisha na safari mbili mbili. Safari ndefu. Mzee Mponjole akitushia mbili mbili. Yaani hata 20,000 hatujamaliza.
Mimi siendi. Siendi. Siendi mwanangu. Eh, mimi siendi. Mimi kama kuna naye nitaona naye hata baadaye, siendi. Kweli Musa. Starehe gharama mwanangu, mimi nahofia sana.
Au basi hapa tunachukua visungula.
Yaani mimi nakwambiaje, starehe gharama, mimi sitaki kunywa mapombe makali mwanangu. Mimi kwa nataka niende kakae baa. Kuna jambo niongee naye huko za baridi zinashuka. Sasa tushaanza mambo hayo rafiki yangu, mimi siendi. Wewe angalia tu hapo, kama wewe ulikuwa na safari hiyo nenda. Mimi naweza kaona naye hata jioni. Wewe kaona naye sasa hivi nenda. Eh, mimi siendi. Wewe nenda mwanangu.
Sasa hapa wenyewe hapa.
Yaani hapo umesikia nanga?
Uombe hela
Yaani hapo ungesema kwamba yani niende tu mimi kule mwenyewe. Sawa. Naweza nikaenda.
Ndio.
Lakini sasa umeona? Lakini sasa nakuwa ile siwezi kuwa nani happy.
Yaani hapo yule unataka uwe na nani ili uwe hapo?
Kwa sababu mbona tungekuwa wote pale, wote tumetoka zetu mtaa mmoja. Kidogo kuna kuwa tunaweza tu
Wewe una wanao, mimi putebo sijui wewe una wanao kule wanapiga kete.
Sasa tunajua binadamu unaweza kufika pale kumbe bado mtu hajafika. Lakini sasa nikiwa na wewe pale tunaanza kupiga story mpaka wao wakifika pale.
Mimi siendi. Mimi siendi.
Au sikia. Hapo sawa. Unakuja ni mfano sawa. Tia hata 2000.
Yaani?
2 2 hapa hii. Mimi buku nifanye nauli, alafu buku naenda kuanzia pale.
Ah, mimi sitoi hiyo.
Kwa sababu asikie, hapa tunachukua bajaji, bajaji si jelo, nabakia na buku jelo, jelo nyingine naitunza ya kurudia hizo sio. Mimi buku napiga hata shoti pale.
Musa starehe gharama bwana, mimi siendi. Siendi.
Umesikia sasa? Au